Naitwa Efrosine Mtundu, ninatoka Ntambalale Mining, ni mchimbaji mdogo. Leo imekuwa siku njema sana kwangu kwa sababu HAKIRASIMALI wamekuja kwa ajili ya kuzindua hii sera, ambayo hii sera mimi ni mwanamke ambaye ni mmoja ya watu ambao waliibua changamoto. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu HAKIRASIMALI wametekeleza kile tulichokiomba. Tuliomba tutengenezewe sera ya kijinsia katika shughuli nzima ya uchimbaji. Nafurahi sana leo ndo siku pekee tumezindua hii sera, na kwenye hii sera tumeona wanawake jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi na wameweka mahitaji yetu yote tumeyaona. Kwa hiyo tunafurahi sana. HAKIRASIMALI wametutendea haki katika mgodi wetu, na tutazidi kuieneza hii sera kwa wanawake wengine kwenye migodi mingine.
Kwa majina naitwa David Ndaba, ni katibu wa mgodi wa Ntambalale and Stamico. Sisi hili jambo la HAKIRASIMALI tumelipokea kwa sababu wametuletea sera ya jinsia. Sisi kwetu sera ya jinsia tunaona ni jambo jema sana. Tumeipokea pia, tutaieneza kwa mapana sana na tutawafundisha watu wengi sana, kwa sababu sisi waga tunatoa sana semina. Umeona kama hii sera ya jinsia lazima tutoe semina kwa watu waweze kuelewa, waweze kujua hii sera ina malengo gani na inahitaji vitu gani.
Kwa majina naitwa Neema Gabriel Magwega, afisa mtendaji wa kijiji cha Wisolele Ntambalale. Sisi tuwashukuru watu wa HAKIRASIMALI kwa kutuletea hii sera ya jinsia. Kwanza tunashukuru. Kwa nini tunashukuru sana? Tunashukuru kuizindua sera hii kwa sababu kabla ya hapo na hasa kwenye maeneo ya machimbo kulikuwa kuna utofauti wa jinsia. Ina maana mwanaume alikuwa anaamini kwamba mwanamke akijiengage kwenye shughuli za machimbo anaweza akasababisha kwamba watu wanaita kuchumila, kwamba mwanamke hana nyota ya kuingia kule kwenye ile hali ya uchimbaji. Lakini tunaamini kwa kupitia sera hii tumekuwa na jinsia zote mbili tumezisikia, lakini tunaamini pia kutatokea mabadiliko. Kwa nini? Sasa hizi tunaona wanawake wengi pia wanafanya shughuli za uchimbaji na wanashirikiana na wanaume vizuri na wanafanikiwa vizuri. Na tunaona pia sasa hizi ile hali waliokuwa wakisema kwamba mwanamke akiingia kwenye maduara kula akigusa anasababisha hali ya kuchumila haipo tena. Na nishukuru tu kwamba kwenye sehemu yetu tumeona wanawake wako hapa, wanawake wa mgodi wangu mimi Ntambalale namba 4 wapo wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji. Mwanzoni watu walikuwa hawaamini kama mwanamke anaweza akajishughulisha kwenye shughuli ya uchimbaji na akafanikiwa au akawa ni baraka. Lakini kwa sasa tunaamini watu wameelewa na wameona namna gani kumbe mwanamke pia ana umuhimu, ana share na anaweza pia akaleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini kwamba sera hii na shirika hili la HAKIRASIMALI limetusaidia na litatusaidia zaidi. Kwa sisi tunachoomba ni kwamba waongeze zaidi kutusogelea na kutupa vipeperushi vingi na uelewa zaidi. Lakini tunachokiona tunashukuru kwa sababu kwenye swala la jinsia ni kitu kimoja ambacho kinasumbua watu wengi sana.
Naitwa Patricia William Swai, nafanya kazi HAKIRASIMALI kama afisa program msaidizi. Tumekutana hapa leo kuzindua sera ya jinsia ya mgodi wa Ntambalale. Kabla ya kuandaliwa kwa sera hii, tulikutana na wanawake wachimbaji wadogo ambao walitueleza changamoto wanazopitia wao katika sekta ya madini. Wanawake wengi katika sekta ya madini walieleza changamoto wanazopitia ni kama kutokupata nafasi za ajira, unyanyasaji wa jinsia kazini, mazingira magumu ya kazi na kadhalika. Na wakasema kungekuwepo kuna sera ya jinsia, changamoto hizi zingepungua kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kuwasikiliza, tuliandaa sera na kwa ushirikiano wa wataalamu wa masuala ya jinsia na sekta ya madini, tuliamini kuwa sera hii inaenda kuleta mabadiliko makubwa katika swala zima la jinsia. Kwenye sera hii tumesisitiza mambo kadhaa ya muhimu kama mazingira salama ya kazi kwa jinsia zote, ajira kwa wanawake, walau 50% ya wafanyakazi wa mgodi wawe wanawake, lakini pia haki ya likizo ya uzazi kwa wanaume na wanawake, kupinga unyanyasaji wa kijinsia na ubaguzi wa aina yoyote, uwakilishi wa wanawake katika maamuzi ya ndani ya mgodi na kadhalika. Lengo la sera hii ni kuhakikisha kila mtu anapata haki sawa na fursa sawa bila kujali jinsia, ke au me. Lakini pia tunatarajia migodi mingine itaiga mfano huu na kutengeneza mazingira bora kwa wachimbaji wote. Kwa niaba ya HAKIRASIMALI na Publish What You Pay, tunapenda kushukuru wote waliohusika katika kufanikisha sera hii, na hii ni hatua ya kwanza, na tunaamini tutasimama kwa pamoja kuhakikisha utekelezaji wa sera hii.